Bana, siku ya leo ni siku moja imebaki kabla ya kwenda kushuhudia mchezo wa robo fainali kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Nimefunga safari mpaka nimekutana na mchambuzi wangu hapa, Mr. ALLY Mayay Tembele. Kwanza heshima yako.
Ah, salama bwana, karibu sana. Mimi mchezaji wa zamani.
Mchezaji wa zamani.
Ah, lakini sio zamani mpaka sasa hivi.
Bado unacheza?
Maveterani watu wanakutana maveterani. Kwa hiyo ni mchezaji mpaka sasa hivi.
Na kwenye ligi zenu za veterani?
Kwenye ligi ya veterani pia tulishiriki na mimi nimeshiriki ligi ya veterani. Nilichezea timu ya Galacticos, umoja wa wachezaji wa zamani. Na sisi pia tulijisajili tukashiriki ligi hiyo ya maveterani ambayo ni kwa mara ya kwanza imetambuliwa na shirikisho la mpira wa miguu TFF, na kwa kweli imeamsha sana maveterani Tanzania nzima kutaka wote maveterani kuwa wanakutana katika mashindano kama haya. Ni burudani, sio ushindani, ni burudani. Tunacheza kwa ajili ya kuburudika na kwa ajili ya sababu za kiafya. Yeah.
Wanasema watu wa mpira huwa hawapotei kwenye mpira.
Na of course mpira utaendelea kuwepo kwa sababu tumeishi mpira, tunaendelea kuishi katika mpira. Yeah.
Bana, tunakwenda kushuhudia mechi ya kwanza ya robo fainali kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Morocco katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So far tumeshuhudia Morocco wameshawasili nchini kwa ajili ya mchezo huo. Tuambie maoni yako na tathmini yako ni ipi kuelekea katika mchezo husika?
Kweli ni mechi ngumu, ni mechi ngumu hapana shaka, kwa sababu unajua Morocco pia katika rekodi ya miongoni mwa mabingwa ambao wametoa mara nyingi. So unajua wametoa mara mbili wale na DRC Congo ndio wana rekodi hiyo. Kwa hiyo kukutana na mtu ambaye ameshaonja asali huwa ni vigumu zaidi kuliko ni kukutana na mtu ambaye hajawahi kuonja asali. Yani determination huwa ni kubwa sana kwa hiyo tu yenyewe ni moja kati ya sababu, lakini apart from hiyo pia hata viwango vyao Morocco ukiangalia kwa mfano katika ile mechi ambayo wamecheza na Kenya, ile mechi ambayo ilifungwa bao 1-0. Ndio Kenya walifanikiwa sana kwa sababu walicheza defensive style of play kwa dakika zaidi ya 55. So unajua walipewa red card kipindi cha kwanza, ilikuwa ile red card, lakini walikuwa wanaongoza lile goli moja. Kwa hiyo from that time wachezaji wote 11 walicheza total football wote. Yani wote watu hapo, yani walikuwa wanakaba kuanzia striker mpaka mabeki, kitu ambacho kiliwapelekea wakafanikiwa. Kwa hiyo tu yenyewe ni moja kati ya reference ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Morocco wapo vizuri when it comes to ukiamua kucheza open play, ucheze wazi, wao wako more accurate, yani accuracy rate yao ya pasi iko juu, kwa maana pasi nyingi zinafika kutokana na kitu ambacho wameweza kukipractice. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho naamini mwalimu benchi la ufundi mwalimu Hemedi Morocco na wenzake kina Julio na kina mwalimu Juma Mgunda, naamini walikuwa wameshafanya analysis na kuona strength na weakness ya Morocco ili tuingie na strategy sahihi ya kwenda kupata matokeo, kwa sababu bahati nzuri hizi mechi za mtoano hizi robo finali, nusu finali, finali huwa ni mechi ambazo ni result oriented wala sio performance oriented. Ni kwenda kuangalia ninapataje matokeo na kufunga goli ni kuzidi moja. Yaani hiyo ndio basic principle. Ni kuzidi goli moja, ni kufunga 2-1, ni kufunga 1-0, kwa sababu kikubwa ni kuzidi tu goli moja ili nivuke kuingia kwenye alama nyingine. Kwa hiyo naamini mwalimu atakuwa ameshaandaa strategy sahihi kwa ajili ya kwenda kupata matokeo chanya katika mechi hiyo. Lakini kingine ambacho tunanufaika nacho ni tunacheza katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hiyo hamasa automatically itakuwa hamasa kubwa sana, kwa maana wachezaji watakuwa na extra determination, kwa maana ya kupambana kwa ajili ya kupata matokeo chanya katika mechi hiyo.
Safu bora ya ulinzi ya Taifa Stars ambayo imeruhusu bao moja inakwenda kukutana na safu bora ya ushambuliaji ya timu ya taifa ya Morocco ambayo imefunga mabao 8.
Ambayo imefunga mabao 8 ya
Kwa maana hiyo tunakwenda kushuhudia mchezo ambao utakuwa na ushindani mkali sana.
kwa ulinzi kwa kweli, of course kina Dickson Job kwa kweli na Ibrahim, unaona kabisa ule muunganiko ni moja kati ya vitu ambavyo vimesaidia sana, lakini pia na experience na exposure ya kina Mohamed Hussein na Shomari, unaona kabisa vina mchango kwenye safu ya ulinzi. Moja kati ya maeneo ambayo unaona kabisa imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi na changamoto hata katika mechi zilizopita. Ukiangalia mechi za hatua ya awali, kuna wakati changamoto ilikuwa more than 80% ilikuwa changamoto ilikuwepo, ilikuwa ni kutoa mpira kwenye kuattack, ni kutoka na mpira nyuma kupitisha katikati ufike mbele. Hapo ndio eneo palikuwa pana changamoto, hapo ndio eneo lilikuwa na changamoto ambalo naamini mwalimu atakuwa ameshalifanyia kazi na kuona, kwa sababu kuna wakati uliona hata Faisal alikuwa yuko pale inside 10, lakini alikuwa anarudi chini kwa ajili ya kuchukua mpira, kitu ambacho kilikuwa kinapunguza strength ya kushambulia, kwa sababu ukienda in numbers lazima uwe na wanaita numerical advantage, yani kwa maana ya uwe na idadi kubwa zaidi ya walinzi, kwa hata inapopigwa labda shoot au inapopigwa nini ile second ball, nyie mlio wengi huwa mnanufaika Kulikoni second ball zote wanacheza wao, kitu ambacho huwa kinakuwa kina madhara mnapokuwa mnashambulia mkiwa wachache. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nafikiri mwalimu atakuwa ameshakiangalia na kuweza kukifanyia kazi, kwa maana ya style of play, kutoa mpira nyuma, kuupitisha katikati ili uweze kufika mbele, na sio tu kupiga long balls. Kwa long balls hapana, hatujafanikiwa sana, kwa sababu mipira mingi aerial balls, mipira ya juu wengi walikuwa wanacheza mabeki. Labda ingekuwa wakati wa kina Abedi Mziba, hapo unajua saa Mziba ukipiga mipira mitatu miwili sio anagusa, anafunga goli, sio tu kugusa kwa kichwa, anafunga goli. Sasa ingekuwa wakati huo tungekuwa tunajua Mziba yupo, mwekee, lakini kwa sasa kwa kweli hapana, bado.
Sawa, tunakwenda kushuhudia mchezo ambao unakwenda kuamuliwa na mwamuzi ambaye Watanzania wengi wanaonekana kama wana historia naye, Mr. Dahane Beida kutoka nchini Mauritania. Yes, Yanga wanamkumbuka kwenye mechi dhidi ya Mamelodi, lakini Simba pia wanamkumbuka kwenye fainali pale Zanzibar. Kwa upande wa mwamuzi, unadhani kuna kitu kinakwenda kupungua kwa upande wa wachezaji?
Psychologically sasa hiyo unajua hiyo mentality huwa haitakiwi kuingia kwa wachezaji, kwa sababu kuna waamuzi hata ishawahi kutokea, ilikuwa Uingereza wakati ule kina Sir Alex Ferguson, kuna mwamuzi alikuwa akichezesha mechi Manchester walikuwa lazima wapigwe. Kwa hiyo moja nimemsahau jina yule mwamuzi, lakini Sir Alex Ferguson jinsi ambavyo alikuwa anaiweka kwa wachezaji, alikuwa anaiweka hiyo in a positive mentality. Na sasa hiyo imetokea kweli, huyo mwamuzi mechi ya Simba na mechi ya Yanga kweli haikuwa, lakini kwa rekodi walizonazo CAF ni moja kati ya yani vigezo, kwa sababu hata ilizungumzwa vigezo alivyonavyo na performance alionayo kwa CAF, kwa sababu CAF wale wanao wale wachilia mbali wale wanaofanya assessment ya waamuzi huwa wanatoa max, wanaona kabisa kwa yale majukumu ambayo waliompa ameweza kuyatekeleza kwa kiwango hicho, ndio sababu wanapewa mechi hii ya robo finali, na wanajua kiwango cha ushindani kilichopo katika mechi hiyo, na uzuri open play, na uzuri pia VAR, kwa sababu VAR ipo kwa ajili ya kujustify, yani kumsaidia mwamuzi. Ndiyo bado referees opinion itaendelea kuwa sheria, unwritten rule, haijaandikwa, kwa sababu opinion bado itaendelea kuwa ni decision ambayo bado kila wewe opinion yako, kwa sababu kwa mfano kuna rules, kwa mfano kama sheria, excessive use of power, yani matumizi ya nguvu ya ziada, hiyo tunatofautiana. Wewe unaweza kuona mbona katumia kidogo tu, lakini mimi nitatafsiri vingine. Kwa hiyo hiyo bado itaendelea kuwepo hiyo referee's opinion, lakini katika yale majukumu mengine ya msingi bado VAR itaendelea kutoa msaada, lakini as far as ni kamati ya CAF ya waamuzi ndio inafanya maamuzi hayo, we had to comply hiyo, wala hakuna namna. Kikubwa ni kuwajenga wachezaji mentally kwamba wasiingie na mentality hiyo ambayo washabiki wanaenda kwenye mitandao wamekuwa nayo wakijadiliana kwamba huyu bwana, hapana. Wakiingia alitua. Kwa hiyo wakiingia na mentality hiyo huwa haina mchango, tayari unakosa hata baadhi ya kwenye decision making, unakuwa unachelewa kufanya decision, kitu ambacho kinaweza kikawa kina madhara, na hasa kwenye safu ya ulinzi. Unajua bora kukosea kufanya maamuzi kwenye ushambuliaji kwa sababu utakosa goli, lakini sio kukosea kufanya maamuzi kwenye safu ya ulinzi kwa sababu utafungwa goli. Kukosa goli ni tofauti na kufungwa goli. Kitu ambacho huwa kinatofautisha katika mafunzo kisaikolojia kwa walinzi na washambuliaji. Ndio maana washambuliaji huwa wanaambia take risk, lakini kwenye ulinzi don't take risk, that's it.
Tumalize na hili la hamasa za goli la mama ambalo limeendelea kuwahamasisha vijana na wameendelea kufanya vizuri sana. Kwa upande wako sasa, una kipi cha kuwaambia kuelekea katika mchezo wenyewe, kwa sababu tumeshuhudia wakipata zawadi nono na bonus mbalimbali wanapopata ushindi?
Kwa kweli wa mabonus ya mama kwa kweli yamekuwa na mchango mkubwa sana. Hivi juzi wametoka kupewa milioni 200. Kwa kweli ni kitu ambacho kwa kweli kinahamasisha sana. Na hasa ukiwaangalia tu psychologically katika ile mechi tulikuwa uwanjani pale, kuna mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi alikuwa anakabidhi, unaona kabisa jinsi ambavyo wachezaji yani inahamasisha, na hicho ndo kitu kwa kweli ambacho Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Yaani wana michezo katika kitu ambacho wanatakiwa kumshukuru ni hizi goli, hili goli la mama. Unajua unaweza ukapewa milioni 100 na mtu mwingine, lakini kitendo cha kupewa na rais ina thamani kubwa kweli kweli. Ni kitu ambacho kwa kweli kimehamasisha sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimehamasisha sana. Hata mfano, na bahati nzuri kwa sisi wote kuandaa mashindano haya, umeona Kenya, umeona Uganda, jinsi ambavyo marais wote wamekuwa wakihamasisha. Kama Uganda, Kenya kwa mfano, ile kuambiwa kila mtu mchezaji akifika kwenye robo finali, nusu finali watajengewa nyumba za vyumba viwili. Ni moja kati ya kitu ambacho kimehamasisha sana. Kwa hiyo kwa kweli Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa hichi kitu ambacho anachokifanya, kwa kweli wana michezo na specifically watu wa mpira wa miguu Tunatakiwa kumshukuru sana, na ndio sababu hata kwenye sisi na magrupu huwa tunawakumbusha wachezaji vijana kwamba huu ni wakati wenu, mnatakiwa muutumie huu wakati, pengine hauwezi kujirudia tena. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimehamasisha sana, na ndio sababu kama hivi unaona determination ya wachezaji inaongezeka, inakuwa kubwa sana kwenye mechi, na specifically hata katika mechi hapa ya kesho, naamini fighting spirit ya wachezaji itakuwa iko juu sana.
Sawa, tumalize na hili. Tukipita mitandaoni tunaona Wakenya wanasema kwamba jirani mgeni tumekupa, mpokee kama maua usimtupe, na wanasema kwamba
Sasa Benni McCarthy tangia mahojiano aliyofanya siku ile akasema kwamba sasa ndio Watanzania watajua sasa kwamba wao walishindaje intensity ya Morocco. Ni moja kati ya kitu ambacho ni kama vile watani wa jadi, kwa sababu sisi ni majirani zetu wote, sisi ni wenyeji, na bahati nzuri wote tumeingia kwenye hatua ya robo finali kwa pamoja, wote tunaongoza makundi kwa mara ya kwanza. Unajua ni rekodi Kenya, Uganda, Tanzania tumebadilishana pia wapinzani. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimehamasisha sana, kinahamasisha na hata kila mtu kwenye washabiki, subiri wa Kenya nyie, ngojeni sasa tuwaonyeshe kwamba nyie mliweza, sisi sasa tunawapiga. Ni moja kati ya kitu ambacho kwanza kinahamasisha kwa sababu hata washabiki jinsi ambavyo wanavyozungumza, unaona kabisa hata uwanjani watakuwa wanachangia sana mchango wa kuhamasisha, lakini pia inaongeza kwa sababu hata ile reference nimekutumia, yani tumetumia ile mechi ya kuangalia jinsi Wakenya walivyocheza, kuna kitu pale tutakuwa tumejifunza, kitu ambacho hata mwalimu Hemed Morocco ataingia na approach ambayo inaendana na kile ambacho Wakenya walikifanya. At the end of the day tukipata ushindi itakuwa Wakenya, haya semeni sasa na nyie tunakutana huko hatua inayofuata kwa labda robo finali au nusu finali.
Nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini pia bila kusahau uwakumbushe kitu wachezaji. Ulikuwa kwenye safu ya ulinzi, umecheza kwa mafanikio makubwa, lakini pia hawa wanaocheza sasa unawaona, unawaambia nini kiujumla?
Kikubwa kwenye safu ya ulinzi ni discipline. Discipline ya safu ya ulinzi ni kuheshimu ile basic principle ya ulinzi. Unaposikia kwamba huyu mlinzi hana nidhamu, watu wanafikiri kwamba eti nidhamu ni kuamkia. Hapana, nidhamu ya safu ya ulinzi ni kuto kutake risk katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vitu vya msingi. Huko mbele unaweza ukatake risk. Huko mbele one against one take risk, lakini kwenye safu ya ulinzi ni sehemu ambayo hatakiwi kutake risk, na specifically kwa watu wa Morocco, moja kati ya maeneo ambayo wamekuwa hata wakitumia sana set pieces, kufanya makosa kwenye eneo la 18 yard, achilia mbali ndani, hata nje ya 18 yard, ni moja kati ya maeneo ambayo huwa wanayatumia sana. Kwa hiyo kwa wachezaji na hata benchi la ufundi, nafikiri hiyo watakuwa wameshaiona na kuweza kuwa na mkakati wa kuifanyia kazi katika mechi ya kesho.
Shukran sana ALLY Mayay.
Asante sana bana.